Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili ni ikuweke peupe vile mambo yalivyo kisiasa, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja kabla nitamatishe hii kanda. Ukistaajabu ya Musa utaendelea kuyaona ya Firauni. Ni kipi hiki ambacho najaribu kukiisema? Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amefika katika bunge la kitaifa na amefumaniwa kwa sababu hakuwa kati ya wale ambao waliunda serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na Daktari William Ruto. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kuna kanda naomba kuiweka hewani, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu ukaweze kuifuatilia, maana naleta hii kanda chini ya dakika 10 ili usikize na kufuatilia vile mambo yalivyo kisiasa humu nchini. Lakini ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi katika ulimwengu huu. Ikiwa ni Kenya, niambie ni kaunti gani ambayo unatazama hii kanda kutoka. Ikiwa ni mataifa mengine, utaniandikia katika comment section na tutakuwa tunajua mnatazama kanda zetu mkiwa eneo lipi. Asante, karibu ili tuendelee pamoja. Kuna kanda naomba tusikize, kisha baadaye nitakuwa naendelea. Kabla niweke hiyo kanda, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Na ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, na kusii kwa heshima kubwa ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kidude kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe, kisha baadaye kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda ambayo inastahili kutazama. Please usisahau kutupea a like na sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Tusikize habari iliyopeperushwa hewani katika televisheni ya Citizen.
Wabunge zaidi ambao ni wafuasi wa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wanatarajiwa kufurushwa kwenye kamati ambazo wamekuwa wakisimamia katika bunge la kitaifa siku kadhaa baada ya wenzao kufagiliwa katika bunge la Senate. Kati ya wanaolengwa ni mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro pamoja na mbunge wa Embakasi North James Gakuya. Na kama anavyoarifu Emmanuel Too, muungano wa Azimio unatarajiwa kuchukua nafasi hizo.
Vile umesikiza mpenzi mtazamaji, ni kwamba wandani wa Rigathi Gachagua wanaendelea kuondolewa katika nyadhifa mbalimbali zile ambazo wanashikilia, ili muungano wa Azimio ambao unaongozwa na Raila Odinga kuchukua viti ama nafasi zile ambazo wamekuwa wakishikilia wandani wa Rigathi Gachagua baada ya yeye kung'olewa katika serikali. Ikumbuke kwamba Raila ndio hakuwa katika uundwaji wa serikali hii, sasa amefumaniwa katika bunge la kitaifa kwa sababu wandani wake wanaenda kuchukua nyadhifa zile ambazo zilikuwa za wandani wa Rigathi Gachagua. Amefika katika bunge ghafla na kutarajiwa kuchukua nafasi mbalimbali haswa za kuongoza kamati katika bunge la kitaifa. Tumefahamishwa kwamba muungano wa Azimio la Umoja unaenda kuvuna zaidi kwa sababu wanaolengwa kung'olewa katika nyadhifa zile ambazo wanashikilia ambao ni wandani wa Rigathi Gachagua ni kama wafuatao. Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kiharu Ndindi Nyoro anaenda kung'olewa katika kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa, na inasemekana ya kwamba huenda muungano wa Azimio Raila Odinga akabidhiwe nafasi hiyo, wandani wake wanaenda kuichukua. Embakasi Kaskazini, ukipenda North, James Gakuya ni mbunge wa eneo hilo, naye anashikilia kama mwenyekiti katika kamati ya biashara na viwanda katika bunge la kitaifa, anaenda kung'olewa vile tunapokezwa habari. Wanjiku Muhia wa eneo bunge wakilishi ya Kipipiri anaenda kung'olewa katika kamati ya utangamano wa kanda ili nyadhifa hiyo ichukuliwe na Raila Odinga ama mwandani wa Raila Odinga. Na mwingine ni Eric Karemba kutoka eneo bunge wakilishi la Runyenjes na ambaye anashikilia sasa hivi kamati ya leba katika bunge la kitaifa. Nafasi hiyo inaenda kuchukuliwa na muungano wa Azimio. Hii ni baada Ya Kenya Kwanza kufanikiwa kuwaondoa wandani wa Rigathi Gachagua katika bunge la Seneti. Joe Nyutu, seneta ambaye alikuwa anashikilia kamati ingine hapo, aliweza kung'olewa. Karungo Thang'wa aling'olewa, John Methu aling'olewa, James Murango aling'olewa na Kanar Sek naye aliweza kung'olewa. Sasa baada ya hayo yote, naomba tusikize sauti ya kiongozi wa walio wengi katika seneti Aaron Cheruiyot vile anasema, ikiwa haungi mkono sera za serikali lazima utang'olewa, upende usipende, ukataa ukubali.
So if you no longer support government policy out there, you don't agree with it, surely won't I be stupid to expect that when I give you the opportunity to chair a certain committee and help legislate, that you will do the opposite?
Umesikiza hiyo sauti vile amezungumza yeye mwenyewe. Ikiwa unaonekana kwenda kinyume na sera za serikali utang'olewa. Spika katika bunge la kitaifa Moses Wetangula naye ameweza ama aliweza kutoa ahadi kwamba kuna mikakati ambayo inaendelea na kuna marekebisho yanatarajiwa kufanywa katika kamati za bunge la kitaifa. Tumsikize.
That consultations are ongoing and will be concluded soon to allow for the reconstitution of the specified committees.
Kwa hivyo ni wazi kwamba nyadhifa zile ambazo zinashikiliwa na wandani wa Rigathi Gachagua wataondolewa, muungano wa Azimio wa Raila Odinga uchukue nafasi hizo na viti zingine za unaibu mwenyekiti. I want now to put this into perspective. Kwa nini mabadiliko haya yanaenda kufanyika katika bunge la kitaifa? Point number 1. Kutuliza joto la kisiasa katika bunge la kitaifa, kwa sababu wakati mahakama ilitoa uamuzi kwamba muungano wa Azimio ndio uko na wabunge wa walio wengi katika bunge la kitaifa, Moses Wetangula aliweza kusimama na kusema uamuzi unatolewa na spika wa bunge kusema ni nani ama ni upande upi uko na wabunge wa walio wengi. Akasema Kenya Kwanza ndio upande ambao unamiliki wabunge wengi ikilinganishwa na upande wa Azimio. Sasa mchecheto, sarakasi zikaanza rasmi. Nilimuona mbunge ambaye ni kiongozi wa walio wachache sasa hivi katika bunge la kitaifa aliweza kutishia Junet Mohamed kwamba wanaenda kuwang'oa wanachama wao katika kamati mbalimbali za bunge la kitaifa. Hii imechangia muungano wa Azimio ukaweze kukumbukwa katika kamati hizi ili biashara iendelee kama kawaida katika bunge la kitaifa. Kumaanisha Raila Odinga anakabidhiwa nafasi hizi kama njia moja ya kutuliza mawimbi, joto la kisiasa katika bunge la kitaifa. Point number 2. Kwa nini mabadiliko haya yanashuhudiwa? To silence Raila Odinga in opposing Ruto's government. Yaani ni kama njia moja ya kutuliza, kunyamazisha Raila Odinga kwa kutopinga ama kwenda kinyume na serikali ya Rais William Ruto, kwa sababu wakati rais anataka miswada kupitishwa katika bunge la kitaifa, anahitaji msaada wa wabunge, na vile kunaonekana vile mambo yalivyo, kupitisha miswada ni ngumu pasipokuwa na uwepo wa chama cha ODM. Ndio maana tukashuhudia wakati Rigathi Gachagua alikuwa anang'olewa, wabunge wa chama cha ODM walitoa usaidizi mkubwa kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua anaenda nyumbani. Wakati huo ODM ingesonga nyuma, Rigathi Gachagua sasa hivi angekuwa deputy president kwa sababu ya ukosefu wa numbers katika bunge la kitaifa. Sasa lazima Raila atulizwe hapa na pale ili mambo yaendelee kusonga mbele katika bunge la kitaifa. Ndio maana tumeshuhudia Baadhi ya wandani wa Rais William Ruto wakipendekeza kwamba Raila Odinga atafutiwe nafasi awe waziri mkuu humu nchini. Nitaenda kuchanganua hiyo. Ni ngumu kwa sababu ya katiba ile iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010. Lazima kura ya maoni ipigwe. Na sasa hivi hatuna IEBC. Nani ataenda kufanyisha hiyo maneno yote? Ni ngumu. Tukianzisha mchakato wa kuhakikisha kwamba tuko na kiti cha uwaziri mkuu, ni ngumu kupitisha sasa hivi kwa sababu lazima tuwe na makamishna afisini. Lazima kura ya maoni ipitishwe. Wakenya ni wangapi watapiga waseme tunataka hicho kiti? Ni ngumu. Nitaleta uchanganuzi kwa hayo baadaye. Na vile upande wa ODM umezungumzia swala zima la Raila Odinga kuundiwa nafasi serikalini. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, please, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that you can always continue receiving all notifications. The moment we uploaded video clip on this YouTube channel, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours. Ladies and gentlemen, please don't forget giving us a like. Let's meet in the next video. Bye bye for now. Be blessed by our Supreme Being who lives in heaven. Bye bye.